بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال رحمه الله: باب ما جاء في خاتم النبوة. Huu ni mlango wa pili katika kitabu hiki الشمائل المحمدية, na majlisi iliyopita tuliuanza mlango huu unaozungumzia muhuri wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukisoma hadithi ya kwanza, hadithi ya As-Saib ibn Yazid radiyallahu ta'ala anhu. Tukasoma kadhalika hadithi ya pili ambayo ni hadithi ya Jabir ibn Samura radiyallahu ta'ala anhu, na leo tunaanza hadithi ya tatu katika mlango huu. قال حدثنا أبو مصعب المدني قال حدثنا يوسف ابن الماجشون قال عن نبيه عن عاصم بن عمر ابن قتادة عن جدته رميثة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ولو أشاء أن نقبل الخاتم الذي بين كتفيه من قربه لفعلت. يقول لسعد بن معاذ يوم مات: اهتز له عرش الرحمن. رواه أحمد والطبراني في المعجم الكبير والأوسط والترمذي. Ni hadithi ya tatu katika kuelezea muhuri wa utume wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpokeaji wa hadithi hii katika masahaba ni Rumaitha. Rumaitha mwanamke wa Kiansar, bibi yake Asim ibn Umar ibn Qatada al-Ansari at-Tabi'i al-mashhur. Na Bi Rumaitha ni katika masahaba, na inasimuliwa kwamba hadithi zinazoelezewa kuwa amezipokea ni hadithi mbili tu alizipokea Rumaitha. Moja ni hii, na hadithi ya pili inazungumzia salatu duha, na anaipokea kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Anasema Rumaitha al-Ansariya radhiallahu ta'ala anha: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam, walau asha'u an nuqabbila al-khatama alladhi baina katifaihi min qurbihi lafa'altu, na lau ningelitaka kuubusu ule muhuri uliopo baina ya mabega yake kwa ukaribu wake nami Mtume alayhi salatu wassalam, la fa'altu, ningeweza kufanya hivyo. Taban, wakati huo Rumaitha alikuwa bado ni msichana mdogo, yuko kwa Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa yuko karibu sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kiasi ya kwamba aliiona ile alama ya utume au muhuri wa utume baina ya mabega mawili ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akafikia kusema, kwa jinsi ilivyokuwa niko karibu na Mtume, nimesimama naye karibu, lao ningelitaka kuuchumu ule muhuri ningeweza. Na kama tulivyoeleza, muhimu kuzingatia, Bi Rumaitha wakati huo alikuwa bado ni mdogo, kanat jariya bintan saghira, alikuwa bado ni binti mdogo. Yaqulu li Sa'd ibn Mu'adh yawma mata, nilimsikia Mtume anasema kuhusiana na Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu siku aliyofariki, alisema alayhi salatu wassalam, ihtazza lahu arshur rahman, arshi ya Allah azza wa jalla imetingishika kwa kifo cha Sa'd ibn Mu'adh. Taban, alichotaka kuelezea hapa Bi Rumaitha al-Ansariya radhiyallahu anha ni haya maneno aliyoyasema Mtume alayhi salatu wassalam siku aliyofariki Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu ta'ala anhu, lakini akatuongezea faida nyingine kwamba alimsikia Mtume anayesema hayo maneno, na wakati Mtume anayesema hayo maneno, yeye Rumaitha alikuwa karibu na Mtume.
Na aliuona muhuri wa utume uliokuwa kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam baina ya mabega yake mawili, na jinsi alivyokuwa anauona kwa ukaribu, lao angelitaka kuubusu au kuuchumu angeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo faida tunayoipata ya mnasaba wa hadithi hii kutajwa kwenye mlango huu ni kuwa inathibitisha muhuri wa utume aliyokuwa nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika wale ambao waliuona huo muhuri ni pamoja na Bi Rumaitha al-Ansariya radhiyallahu ta'ala anha. Lakini kadhalika hadithi ina faida nyingine. Faida yenyewe ni kile alichokieleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa arshi ya Allah imetingishika kwa kifo cha Saad ibn Muadh. La shaka hii inaonyesha manzila na nafasi ya Saad ibn Muadh ambaye alikuwa ni sayyidu al-Aus. Kwa hiyo kutingishika kwa arshi ya Allah kwa kifo cha Saad ibn Muadh, hii inaonyesha fadhila na nafasi ya Saad ibn Muadh inda Allahi tabaraka wa taala. Na kutingishika kwa arshi ni kutingishika kwa maana ya kutingishika, na wala hii haifasiriwi kwa maana nyingine tofauti na kutingishika. Imetingishikaje? Allahu aalam, lakini Bwana Mtume ameeleza kwamba arshi ya Allah imetingishika. Kwa hiyo nasi tunaeleza kama alivyoeleza Mtume, wala hatuleti tafsiri ambazo zitatoa hili neno ama zitalitoa neno katika maana yake halisi. Lakini cha kustaajabisha na cha kuvutia, Saad ibn Muadh huyu alislimu kupitia Mus'ab ibn Umair radiyallahu ta'ala anhu. Mus'ab ibn Umair ni sahaba wa kwanza au balozi wa kwanza kutumwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenda katika mji wa Madina kabla ya Mtume kuhamia Madina alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kufanya da'wa. Balozi wa kwanza aliyemtuma ni Mus'ab ibn Umair radiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo katika da'wa aliyofanya, miongoni mwa wale ambao waliathirika wakasilimu ni pamoja na Saad ibn Muadh radiyallahu ta'ala anhu. Vita alivyohudhuria Saad ibn Muadh ni vichache. Takriban alihudhuria vita vya Badr na vita vya Uhud, na alikufa akiwa na umri wa miaka 37. Alikufa akiwa na umri wa miaka 37, akazikwa katika mji au katika makaburi ya Baqi'. Alifariki akiwa kijana, lakini pia kipindi alichokaa katika Uislamu ni kipindi kifupi, lakini siku anakufa ilitingishika arshi ya Allah Azza wa Jalla, kuonyesha nafasi na jitihada kubwa aliyoifanya katika kuinusuru dini ya Allah Azza wa Jalla. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye simulizi hii, atakidu ala ma'rifati as-sahaba rijalan wa nisaan alamat an-nubuwa. Hapa tunaona jinsi gani masahaba wake kwa waume jinsi walivyokuwa wanaitambua alama ya utume iliyokuwepo kwenye mgongo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kadhalika wakubwa kwa wadogo. Bi Rumaitha wakati anayesimulia haya kwamba aliuona huo muhuri, alikuwa bado umri wake ni mdogo. Kwa hiyo hata visichana vidogodogo wakati ule vilikuwa vinaujua muhuri wa utume uliopo kwenye mgongo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala hadathana Ahmad ibn Abdata الضبي وعلي بن حجر وغير واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فذكر الحديث بطوله وقال بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين. رواه الترمذي وقال حسن غريب. Anasimulia Ibrahim ibn Muhammad ambaye ni katika vijukuu vya Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, anasema kana Aliyun, alikuwa Ali ibn Abi Talib, idha wasafa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anapotoa wasifu wa mtume alayhi salatu wassalam, Fadhakara alhaditha bitulihi, akaitaja hadithi kwa urefu wake na wasifu wa Mtume alayhi salatu wassalam ulioelezewa na Ali ibn Abi Talib. Tuliisoma hadithi hiyo kwa ukamilifu wake kwenye mlango uliotangulia. Lakini katika yale yaliyokuja wakati Ali ibn Abi Talib anatoa wasifu wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alisema baina katifaihi khatamun nubuwa, baina ya mabega yake mawili kwa upande wa nyuma taban kuna muhuri wa utume, wa huwa khatamun nabiyyin, naye Mtume alayhi salatu wassalam ndiye mtume wa mwisho. Taban hadithi hii tulishaisoma, lakini hapa anairudia akachukua kile kipande ambacho kinathibitisha kwamba katika wale waliouelezea muhuri huo wa utume aliyokuwa nao Mtume alayhi salatu wassalam ni pamoja na Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا عزرة ابن ثابت قال حدثني علباء ابن أحمر اليشكري قال حدثني أبو زيد عمرو بن أخطب الأنصاري قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا أبا زيد أدن مني فامسح ظهري، فمسحت ظهره فوقعت أصابعي على الخاتم، قلت وما الخاتم؟ قال شعرات مجتمعات. رواه الترمذي. Anasimulia Abu Zaid Amru ibn Akhtab al-Ansari. Huyu ni katika masahaba mashuhuri ambao waliwahi kuishi katika mji wa Basra. Anasimulia naye katika yale anayoyajua kuhusiana na muhuri wa utume aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Abu Zaid Amru ibn Akhtab al-Ansari. Taban tutakuja kuongeza sehemu katika tarjama yake mwisho wa hadithi. Qala, anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kuniambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Aba Zaid, ewe baba yake Zaid, udnu minni, nisogelee, famsah dhahari, nikune kidogo mgongoni. Inawezekana labda kuna kitu kilikuwa kinamkera au kinamuwasha. Bwana Mtume akamwambia Abu Zaid, sogea nikune mgongoni. Famsah dhahri, upanguse mgongo wangu, kwa maana nikune. Na hili ni jambo la kawaida. Mara nyingine unakuwa na kitu mgongoni, mkono haufiki, unamwambia mwenzako kuna kitu kidogo hapo, niondoshe. Udnu minni famsah dhahri, nisogelee, njoo nikune mgongoni. Anasema Abu Zaid, famasahtu dhahrahu, nikawa namfuta mgongo wake na mkuna mgongo wake alayhi salatu wassalam. Qala fawaqa'at asabi'i ala alkhatam, wakati napangusa pangusa mgongo, kiganja changu au vidole vyangu vikagusa muhuri. Fawaqa'at asabi'i ala alkhatam, vidole vyangu vikatua juu ya muhuri. Qultu, anasema nikasema, wama alkhatamu, muhuri ni kitu gani? Nani anayeuliza? Ilba'u ibn Ahmar al-Yashkuri, ambaye anasimulia haya maneno kutoka kwa Abu Zaid. Abu Zaid ndiye ambaye anasema wakati nampangusa Mtume niliugusa muhuri. Na taban Abu Zaid ni sahaba, anajua muhuri ni nini, lakini huyo aliyekuwa anasimuliwa na Abu Zaid ambaye ni Ilba'u ibn Ahmar al-Yashkuri, yeye hajui muhuri ni nini. Akauliza wamal khatamu, muhuri ni kitu gani? Au kwa maana nyingine muhuri huo ulikuwa umekaje kaje? Inawezekana tu anajua kwamba Bwana Mtume alikuwa na muhuri wa utume kama tunavyojua sisi, lakini alichokuwa hakijui ni jinsi ulivyokaa ule muhuri. Na kabakhtika amekutana na mtu ambaye ameugusa huo muhuri, akaona ni fursa amuulize ili amjuze zaidi. Wamal khatamu, na muhuri ni kitu gani, ukoje? Qala, akasema Abu Zaid, sha'aratun mujtami'at, ni mkusanyiko wa nywele. Sha'aratun mujtami'at ni nywele zilizokusanyika, nywele ndogo ndogo zilizokusanyika zikawa pamoja hivi. Taban tumeeleza kwamba muhuri wa Mtume alayhi salatu wasalam ni kinyama kilichoinuka kiasi cha yai la kware, Kadhalika au yai la njiwa. Lakini kila mmoja katika masahaba anaelezea kwa vile ambavyo alijaaliwa kuona. Kwa hiyo ni maelezeo ya makadirio. Huyu inavyoonekana hajaona kile kinyama wakati anagusagusa, kwa sababu kinyama kina mahusiano na mwili, na mwili wa Mtume labda kuna baadhi ya maeneo kulikuwa na nywele nywele, vile vitu ambavyo wanaita malaika. Kwa hiyo alipogusa pale, kwa sababu kagusa sehemu ya malaika au sehemu ya vile vinywele, alipoelezewa muhuri ukoje akasema ni mkusanyiko wa vinywele, lakini kinachofasiriwa ni kwamba hivyo vinywele vilikuwa juu ya hicho kinyama, lakini kwa kuwa ameshika vinywele akaeleza kwamba ni mkusanyiko wa vinywele. Tayib, huyu ni sahaba mwingine anaelezea kwamba aliuona pia muhuri wa utume uliokuwa kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika yale yaliyokuja kwenye riwaya nyingine kuhusiana na tukio hili, baada ya Abu Zaid Amr ibn Akhtab al-Ansari kumpangusa Mtume alayhi salatu wassalam, bwana Mtume alimwombea dua. Imekuja katika Musnad wa Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba bwana Mtume alimwombea dua Abu Zaid akasema, Allahumma jammilhu wa adim jamalahu, Allahumma jammilhu wa adim jamalahu. Na hakika yani katika zawadi kubwa ambazo Mtume alikuwa anatoa pale anapofurahishwa na mtu au na kitu ni kumwombea huyo mtu dua, na ni zawadi kubwa kweli kuombewa dua na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni zawadi kubwa. Zaidi ya hapo, masahaba walikuwa na hirsi na pupa kupata nafasi ya kuombewa dua na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo baada ya huyu bwana kumkuna Mtume mgongoni, Bwana Mtume akamzawadia dua, Allahumma jammilhu wa adim jamalahu, ewe Allah mpe uzuri huyu mtu na ufanye uzuri wake kuwa ni wenye kudumu. Kwa hiyo inasemekana katika athari ya dua hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, huyu bwana aliendelea kukua mtu mzima mpaka akafika takriban umri wa miaka 100. Lakini ukiangalia kichwa chake mvi zilizopo ni za kuhesabika. Lakini pia mwili wake ulikuwa una nguvu na macho yake pia yanaona vizuri. Akasema hii ni dua niliyoombewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amepokea hadithi kadhaa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ameshiriki takriban vita 12 na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au 13, na hadithi zake zimetajwa kwenye vitabu kadhaa vya hadithi isipokuwa Sahihul Bukhari. Amefariki katika utawala wa Abdul Malik ibn Marwan fi al-Khilafati al-Amawiyya, katika utawala wa daula ya Umawiya. Katika tukio hili kuna faida kadhaa tunazipata. Miongoni mwa faida, jawazu mashu dhahri ada al-aura, inafaa mtu kumwambia mwenzake nikune kidogo mgongoni, madamu haijafika katika ile sehemu ya aura. Na aura ya mwanamme ni kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye goti. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu hapa kinakuwasha na mkono haufiki, ukaambia mwenzako hebu nikune kidogo unitoe hicho kimdudu. Jaizun dhalika, hilo linafaa. Wa min alfawaid aidan tashrifu as-sahabi bimashi dhahrihi ash-sharif sallallahu alayhi wasallam. Huyu sahaba aliyopewa kazi ya kupangusa mgongo wa Mtume, kwake ilikuwa dili jamani, haikuwa utumwa, bali ilikuwa ni heko na ni kitu cha kujisifia. Jamani, leo nimemkuna Mtume mgongoni. Kwa hiyo hakika hii ilikuwa ni sharaf na ni heshima ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kamtunuku sahaba huyu Abu Zaid Amr ibn Akhtab al-Ansari. Taban hii ni kwa Mtume, hii ni kwa nani? Ni kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika miongoni mwa faida, hirsu sahaba ala ma'rifati amarati an-nubuwa wa wasfiha, pupa aliyokuwa nayo masahaba katika kuzitambua alama za utume na kuzielezea jinsi zilivyokuwa. Wa min alfawaidi aidan mulatafatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ashabihi, upole wake Mtume alayhi salatu wassalam na huruma yake kwa masahaba zake katika kuamiliana nao. Hadithi inayofuata ndefu kidogo.
قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث الخزاعي قال حدثنا علي بن حسين بن واقد أو ابن واقد قال حدثني أبي قال حدثني عبد الله بن بريدة قال سمعت أبي بريدة يقول جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بمائدة عليها رطب فوضعها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا سلمان ما هذا؟ فقال صدقة عليك وعلى أصحابك. فقال ارفعها فإنا لا نأكل الصدقة. قال فرفعها فجاء الغد بمثله فوضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال ما هذا يا سلمان؟ فقال هدية لك. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأصحابه ابسطوا. ثم نظر إلى الخاتم على ظهر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فآمن به. وكان لليهود فاشتراه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بكذا وكذا درهما على أن يغرس لهم نخلا فيعمل سلمان فيه حتى تطعم. فغرس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النخل إلا نخلة واحدة غرسها عمر فحملت النخل من عامها ولم تحمل نخلة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما شأن هذه النخلة؟ فقال عمر يا رسول الله أنا غرستها. فنزعها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فغرسها فحملت من عامها. رواه أحمد والبيهقي والترمذي وإسناده حسن. Anasimulia Salman al-Farisi tukio ambalo alilifanya zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini anayesimulia tena kutoka kwa Salman al-Farisi ni Abu Buraida, anaitwa Buraida. Abdullah ibn Buraida ndo anasema samitu abi, nimemsikia baba yangu ambaye anaitwa Buraida. Kwa hiyo Buraida anasimulia kutoka kwa Salman al-Farisi. Ni Buraida ibn Abdullah ibn al-Harith ibn al-A'raj, Abu Abdullah, alislimu mwaka wa Hijra, alihudhuria vita vya Khaybar na Fathu Makka. Amefariki mwaka wa 63, wengine wakasema 62, na huenda riwaya 62 ndio yenye nguvu zaidi. Amepokea takriban hadithi 150 huyo Buraida ibn Abdullah au ibn al-Husayb ibn Abdullah. Anasimulia Buraida ibn al-Husayb ibn Abdullah anasema jaa Salman al-Farisi, alikuja Salmanu al-Farisi wakati huo kabla hajaslimu. Kwa hiyo hapa Buraida ibn al-Husayb anasimulia ujio wa Salman al-Farisi kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na taban kilichomleta Salman al-Farisi kwa Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anakuja kuthibitisha kwamba huyu mtume kweli ndiye yule tuliyekuwa tunazipata habari zake kutoka kwenye Taurati. Na alikuwa anakuja kukagua mambo matatu. Alikuwa anajua nikiyaona haya mambo matatu huyo kweli atakuwa mtume. Kwa hiyo akafanya mambo ambayo yalikuwa ni sababu ya kumdhihirishia hivyo vitu vitatu, na vyote aliviona, akathibitisha kwamba huyu ni mtume wa Allah, na ikawa ni sababu ya Salman al-Farisi kuslimu. Kwa hiyo anasimulia Buraida ibn al-Husayb anasema jaa Salmanu al-Farisi ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina qadima al-Madina. Salman al-Farisi alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam pale Mtume alipokuja Madina, bimaidatin alaiha rutabun, akaja na meza ya chakula au akaja na meza katika vile alivyoleta ni tende, tende tosa, Rutab, tende tosa. Fawadaaha baina yaday Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zile tende akaziweka mbele ya Mtume. Faqala ya Salman ma hadha, bwana Mtume akamuuliza Salman, nini hiki? Nini hiki? Sio kwamba Mtume hajaona kuwa ni tende, lakini anachouliza, je, tende hii ni ya sadaka au ni ya zawadi? Ma hadha, Hii tende ni ya nini? Bi maana ya sadaka au ya zawadi? Faqala, akasema Salman, sadaqatun alayka wa ala ashabik, ewe mtume wa Allah, hii ni sadaka yangu kwako wewe pamoja na masahaba zako. Faqala irfa'aha, bwana mtume akasema ziondoe hizi tende. Fa inna la naakulu sadaqa, hakika sisi hatuli sadaka. La kwanza lilokuwa analitafuta Salman al-Farisi ni hili, maana alikuwa anajua mtume wa Allah hali sadaka. Kwa hiyo alipoulizwa kwenye zile tende za nini, akasema za sadaka. Bwana mtume akamwambia ziondoe, hatuzili. Dhahiri ya hii riwaya ni kwamba mtume hajala wala masahaba hawajala, na aliyeharamishiwa kula sadaka ni mtume pamoja na ali zake na watu wake. Masahaba wanakula sadaka. Kwa hiyo riwaya hii dhahiri yake ni kwamba wote hawajala sadaka hiyo, lakini imekuja katika riwaya nyingine kwamba mtume ndiye aliyekataa kula, lakini masahaba zake aliwaelekeza kuwa wale. Qala farafa'aha, Salman al-Farisi akaziondoa tende, yani mtume hakuweza kula, wakala wengine. Fajaa al-ghad bimithlihi, siku ya pili iliyofuata akaleta tena tende nyingine. Fawada'ahu baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaziweka tena mbele ya mtume alayhi salatu wassalam. Faqala, mtume akasema, ma hadha ya Salman, hizi leo tende za nini Salman? Faqala hadiyatun lak, hii leo ni zawadi ya Rasulullah, hizi tende za leo hizi ni zawadi, sio sadaka kama za jana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ashabi, bwana mtume akawaambia masahaba zake, ubsutu, kaeni vizuri sasa tuzipige. Ifsahu yani, kaeni vizuri, kaeni mkao wa kula, tule tende. Kwa hiyo alama ya pili Salmani akawa ameipata kwamba mtume anakula zawadi, amethibitisha kuwa zawadi anakula, na siku iliyopita alithibitisha kuwa mtume hali nini? Hali sadaka. Imebaki alama moja. Qala thumma nadhara ila al-khatami ala dhahri rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akauangalia muhuri wa utume uliokuwa kwenye mgongo wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akauona ule muhuri, akawa tayari amekamilisha alama ya ngapi? Alama ya tatu. Faamana bihi, ay faamana bi rasulillah, hapo akamwamini bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akaingia katika Uislamu baada ya kuwa amejiridhisha, akawa hana tena sababu ya kutokukubali Uislamu, hana sababu ya kutokumwamini mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuslimu inaelezwa wakana liliyahudi, na Salman al-Farisi alikuwa anamilikiwa na Mayahudi, walikuwa wamemfanya kama mtumwa wao. Fashtarahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bikadha wa kadha dirhaman, bwana mtume akamnunua Salman al-Farisi kwa kulipa dirham kadhaa, ala an yaghrisa lahum nakhlan, lakini pia palikuwa na maelewano kwamba Salman al-Farisi awapandie Mayahudi mitende. Fayamala Salmanu fihi hatta tut'ima, na Salman aendelee kuihudumia hiyo mitende mpaka izae. Inasemekana kwenye baadhi ya riwaya ilikuwa mitende 200, wengine wanasema 300, wengine wanasema 500. Imekuja kwenye riwaya tofauti tofauti, japo riwaya ya 300 inatajwa sana. Mitende 300, aioteshe mitende 300, aihudumie mpaka izae. Ikishazaa hapo sasa atakuwa amepata uhuru wake kamili. Fagharasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an-nakhla, bwana mtume akaipanda kwa mkono wake hiyo mitende. Kwa hiyo akakusanya mbegu za mitende kwa masahaba, vimitende vile vidogo, huyu anamletea 10, huyu 20, huyu 50. Akapanda kwa idadi ambayo Mayahudi wamemwambia Salman apande. Fagharasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an-nakhla, bwana mtume akaipanda mitende, illa nakhlatan wahida, isipokuwa mtende huu mmoja. Kwa hiyo kama ni 300 alipanda 299 isipokuwa mtende mmoja. Gharasaha Umar, huu mtende mmoja ulipandwa na Umar. Katika riwaya nyingine wanasema huo mtende mmoja ulipandwa na Salman al-Farisi yeye mwenyewe.
Qala fahamalat an-nakhlu min 'amiha wa lam tahmil nakhla. Mashaallah, mitende yote ile ikazaa mwaka huo huo isipokuwa mtende huu, mtende mmoja. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma sha'nu hadhihi an-nakhla? Bwana Mtume akasema, he, kulikuwa ni huu mtende mmoja nao umegoma. Faqala Umar, ya Rasulullah, ana gharastuha, ewe Mtume wa Allah, huu niliupanda mimi, nafikiri ndio sababu. Hii mingine uliipanda wewe, alhamdulillah imezaa, lakini huu niliopanda mimi umekataa. Fanazaaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fagharasaha, Bwana Mtume akaungoa ule mtende mmoja alafu akaupanda tena. Fahamalat min amiha, nao ukazaa mwaka huo huo. Hili ni tukio mashuhuri, lakini katika yale ambayo tunayaona kwenye tukio hili ni Salman al-Farisi naye pia anathibitisha kuwa aliuona muhuri wa utume kwenye mgongo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii tunapata faida kadhaa, lakini miongoni mwa faida, inapendeza kwa yule atakayezawadiwa naye awamegee katika ile zawadi wale waliopo kwenye kile kikao walioshuhudia zawadi. Inapendeza kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam, kaletewa zawadi ya tende, akamwambia masahaba zake, kaeni mkawakula tule tende. Kwa hiyo kama zawadi inatosha, mfano tumekaa hapa, Eliasa akaletewa zawadi, kaletewa bakuli la maziwa, bana, maziwa yako haya kutoka Makuyuni lita 5. Yustahabu jamani, katafuteni vikombe, tunapiga maziwa angalau robo robo, yatakayobaki tena ataenda nayo huko anakotaka kwenda nayo. Inapendeza. Lakini kama mtu ataamua kuondoka na maziwa yote, wala halaumiwi. Lakini kama ataamua kunywa na wenzake, ni khairi juu ya khairi, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Aidhan, katika faida tunazozipata kwenye tukio hili ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kuwasaidia wale wenye uhitaji na kuwatatulia dhiki zao wale wenye dhiki. Salman al-Farisi ndio kwanza ameslimu, lakini akamnunua ili awe huru, na madamu Mayahudi wameweka sharti kwamba hapa mpaka lazima huyu apande mitende kadhaa na mpaka izae ndio tumwacha huru. Bwana Mtume hilo akalisimamia mwenyewe, akaipanda ile mitende mwenyewe, na ndani ya mwaka mmoja ile mitende ikazaa. Kwa hiyo katika faida tunayoipata kadhalika kwenye hili tukio ni sehemu katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana mtende uliopandwa na Umar au na Salman haukushika kama ilivyoshika mitende iliyopandwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na lau mtende wa Umar ungeshika ingekuwa hakuna muujiza hapa. Lakini mtende wa Umar kukataa, alafu aliyoipanda Mtume alayhi salatu wassalam kushika, hii ndiyo maana ya nini? Ya muujiza. Na hii imemfanya Salman al-Farisi yani apate uhuru wake mapema, sababu inawezekana ingekuwa mitendo yote ndio staili hii ya mtende wa Umar, labda ingechukua miaka kadhaa mpaka aje apate uhuru, lakini madamu imepandwa na Mtume ndani ya mwaka imezaa, Salman al-Farisi akapata uhuru wake. Kadhalika miongoni mwa faida, tahrimu sadaqa fi haqqihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaona kwamba kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwake ilikuwa ni haramu kula sadaka, na wale Banu Hashim pia kwa ujumla ni haramu kwao kula sadaka. Hapa linakuja swali, jamani, kizazi cha Mtume bado kipo au kimeisha? Maana siku hizi kuna watu wanaitwa masharifu, na ukiwafuatilia sana wanasema wao wana mahusiano na nasaba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Matapeli wapo, ijapokuwa hii haina maana kwamba kizazi kinaweza kisiwepo. Kizazi kinaweza kuwepo, yani watu ambao nasaba yao inaungana mpaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inawezekana hao wakawa wapo, maana Makuraishi mpaka sasa wapo, Makuraishi kama kabila wapo. Kwa hiyo hata wale ambao wana nasaba au mahusiano na Mtume alayhi salatu wasalam, na inawezekana akawa ni katika Banu Hashim, inawezekana wapo mpaka hivi leo. So inawezekana bali wapo, na hivi ndivyo anavyoeleza wanachuoni. Lakini matapeli wasifanye kuwa hii ni fursa kuwatapeli Watu kwamba mimi msharifu katika familia ya Mtume naweza kufanya hivi, naweza kufanya vile. Hapana. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا بشر بن الوضاح قال حدثنا أبو عقيل الدورقي عن أبي نضرة العوقي قال سألت أبا سعيد الخدري عن خاتم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، يعني خاتم النبوة، فقال كان في ظهره بضعة ناشزة. Imeandikwa hivyo kwenye vitabu vyenu, kana fi dhahrihi bad'atun nashiza. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Sa'id al-Khudri, sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliulizwa na Abu Nadhra al-Awaqi. Anasema Abu Nadhra al-Awaqi, sa'altu Aba Sa'id al-Khudri, nilimuuliza Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri jina lake ni Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri al-Ansari al-Khazraji, maarufu Abu Sa'id. Jina lake ni Sa'd ibn Malik, lakini maarufu ni Abu Sa'id. Ni sahaba huyu na alilazimiana sana na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na amepokea hadithi nyingi kadhalika kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Inakadiriwa kuwa takriban ni hadithi 1170, na alipigana katika vita 12 takriban. Alifariki katika mji wa Madina, inasemekana mwaka 74 au 63 au 65. Riwaya zimetofautiana katika kueleza mwaka wake aliyofariki. Almuhimu ni katika masahaba mashhur na walipokea hadithi nyingi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Nadhra anasema sa'altu Aba Sa'id al-Khudri, niliwahi kumuuliza Abu Sa'id al-Khudri an khatami Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusiana na muhuri wa Mtume. Muhuri wa Mtume bimaana muhuri wa utume uliokuwa kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana amesema yani khataman nubuwa, maana ya muhuri wa Mtume ni muhuri wa utume. Faqala, akasema Abu Sa'id, kana fi dhahrihi, huo muhuri ulikuwa mgongoni kwake. Mgongoni kwa nani? Mgongoni kwa Mtume. Bad'atan, qit'atan min al-lahm. Bad'atan, mfano wake ni kipande cha nyama. Nashiza ay murtafi anil jismi bariza, ni kipande cha nyama kilichoinuka. Kana fi dhahrihi, huo muhuri ulikuwa mgongoni kwake. Jinsi ulivyo ni bad'atun, kipande cha nyama, nashiza, kilichoinuka. Idhan nashiza maanahu dhahira au murtafi'a anil jism au bariza. Kwa hiyo alichojibu Abu Sa'id al-Khudri kinafanana kabisa na kile kilichoelezwa na masahaba wengi kwamba muhuri wa utume kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni kipande cha nyama kilicho inuka. Taib, katika faida tunazopata kwenye simulizi hii na hadithi hii, anna suala la yakunu illa li ahli al-khibra, siku zote haulizwi kitu isipokuwa anayejua kitu, na hajibu kitu isipokuwa anayejua kitu. Ameulizwa Abu Sa'id al-Khudri kuhusiana na muhuri wa utume, akajibu, maana huyo ni katika masahaba na ameishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na jibu alilotoa ni jibu sahihi. Kwa hiyo unapotaka kujua kitu, muulize yule ambaye ni dhana kwamba huyu hiki kitu anakijua sawa sawa. Na wataalamu wanasema la ya'rifu al-fadla li ahli al-fadli illa dhawu al-fadl, hawatambui fadhila za wenye fadhila isipokuwa wenye fadhila. Elimu ulionayo, ukienda kwa mtu ambaye hana elimu hawezi kuitambua thamani ya elimu yako. Kwa hiyo usitafute thamani ya elimu kwa yule ambaye hana elimu. Thamani ya kila ulichonacho Ili ujue kina thamani ni kwa wale ambao wanajua thamani ya hicho kitu. Kuna kisa kinasimuliwa katika mlango huu kwamba kuna kijana mmoja alikuwa ni mwanafunzi kama hivi. Ilifika wakati hali yake ngumu sana, anakosa mpaka huduma ndogo ndogo za kununua vitabu mfano wake. Akaenda kwa bwana mmoja ambaye alidhaniwa kuwa ni mtu wa kheri, akamwambia, bana, naomba unisaidie, nimekwama hapa na pale, siwezi kuendelea kimasomo. Akaambia, kwani unasoma nini wewe? Nasoma dini. Unasoma dini ili uwe nani? Bora ungeniomba hela ya mtaji ningekupa ukafanya biashara, lakini dini bana, siwezi kukusaidia katika hilo. Tafuta kitu cha maana ufanye. Ukipata kitu cha maana cha kufanya, njoo nitakusaidia. Basi kijana yule akaondoka pale mnyonge, akarudi mpaka kwa shehe wake, bana shehe, nimepambana hela ya ada nini na nini, lakini nimekosa. Shehe akamwambia, sawa, mna shida, nina akiba kidogo na kidhahabu huku ndani, ngoja nikupe ukauze. Shehe ikabidi amhurumie mwanafunzi wake. Yule mwanafunzi akachukua ile dhahabu akaenda kwa sonara. Sonara kweli akaipima ile dhahabu, akaifanyia tathmini, ilikuwa ni dhahabu ya thamani, akampa yule kijana pesa. Kijana karudi kwa shekhe, kafurahi sana, mashallah, shekhe umeniokoa. Shekhe akamwambia, nimekufanya hivi au nimekufanyia hivi ili ujifunze. Na ujifunze nini? Akaambia, wakati nilipokupa dhahabu ulienda kwa nani? Kwa sonara. Kwa nini hujaenda kwa muuza machungwa ukamuuzia hiyo dhahabu? Ah, sonara kwa sababu ndo anajua thamani ya dhahabu. Akaambia, naam, hata elimu uliyokuwa unaitafuta na msaada uliokuwa unautafuta ili ujifunze, elimu ni kitu cha thamani, lakini ulienda kwake kwa mara ya kwanza hajui thamani ya elimu, ndio maana akakupuuza. Hata hii dhahabu lau ingeenda kwa mwingine asiyejua dhahabu, hakika isingekuwa na thamani. Kwa hiyo ili utambue thamani ya kitu, chukua tathmini yake kwa wale ambao wanakijua hicho kitu. Fasualu la yakunu illa li ahli alkhibra. Kwa hiyo hata unapotaka kuuliza usiwaulize isipokuwa wale ambao unahisi hiki ninachowauliza wanakijua. Lakini kadhalika miongoni mwa faida, hirsu sahaba ala taalimi tabi'in alamati nubuwa, hirsu ya masahaba katika kuwafundisha wanafunzi wao attabi'un wasifu na alama za utume alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamaliza na hadithi ya mwisho fil bab. قال حدثنا أحمد بن المقدام أبو الأشعث العجلي البصري قال أخبرنا حماد بن زيد قال عن عاصم الأحول قال عن عبد الله بن سرجس قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو في ناس من أصحابه فدرت هكذا من خلفه فعرف الذي أريد فألقى الرداء عن ظهره فرأيت موضع الخاتم على كتفيه مثل الجمع حولها خيلان كأنها ثآليل، فرجعت حتى استقبلته فقلت غفر الله لك يا رسول الله، قال ولك. فقال القوم استغفر لك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فقال نعم ولكم. ثم تلا هذه الآية واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. رواه مسلم وأحمد والترمذي. عبد الله ابن سرجس anasimulia hii habari. Abdullah ibn Sarjis Al-Muzani as-sahabi al-muammar, huyu ni katika masahaba waliopewa umri mrefu mashallah. Aliishi katika mji wa Basra na imethibiti kama tulivyoona kwamba alipata bakhti ya kuombewa maghfira na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Abdullah ibn Sarjis, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwahi kumwendea Mtume, wa huwa fi nasi min ashabihi, akiwa amekaa na masahaba zake. Fadurtu hakadha khalfahu, nikazunguka hivi nyuma yake. Kwa hiyo alikuwa anawaonyesha alivyozunguka nyuma ya Mtume wale aliokuwa anawaelezea. Fadurtu hakadha min khalfihi, nikazunguka hivi nyuma yake, yani akaja nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam. Fa'arafa alladhi uridu, bwana Mtume aliponiona akajua anataka nini. Yani alikuwa anazunguka kwenda kuangalia umuhuri ukoje. Kwa hiyo bwana Mtume alipomuona huyu bwana anapita huko nyuma, Na jicho lake liko kwa Mtume, Mtume akajua huyu atafuta muhuri huyu. Qala fa alqa ar-ridaa an dhahrihi, bwana Mtume akaondoa ile nguo iliyokuwa mgongoni, sehemu ile ya muhuri pakabaki wazi, huyu bwana asipate tabu, aone kile anachokitafuta. Qala faraitu mawdi'a al-khatami ala katifaihi, mashallah, nikaona ile sehemu yenye muhuri baina ya mabega yake mawili, taban kwa nyuma. Ehe, ikoje? Qala mithla aljum'i, ni kama mkunjo wa kiganja, ukikunja hivi ndio inaitwa aljum'u, yani hay'atu jam'i al-asabi'i wa dhammiha, ni ile staili ambayo mkono unakaa wakati unapokunja vidole vyako. Taban hili dude ni kubwa sana na sidhani kama ilikuwa linafika hivi, lakini anamaanisha ni kitu kinafanana na hivi, yani ni takribi laysa tahdidi, At-tawdihu at-taqribi wa laysa at-tahdidi. Mithla al-jum'i, mfano wa mkunjo wa ngumi. Kile kinyama nilichokiona kimenuka ni mfano wa mkunjo wa ngumi. Haulaha, pembeni ya hicho kinyama, khilanun, kuna vidoti vyeusi. Ndugu, sisi tulisema inaitwa nini? Ndugu, vile vidoti vile vinakuwa kwenye uso au sehemu nyingine kwenye mwili, na aghlabu vinakuwa vyeusi. Haulaha khilan, pembezoni mwake kuna vidoti. Kaannaha thaalile, kama vile vijipu, vijipu uchungu, sawa sawa, vijipu vidogo vidogo vile ndio thaalile. Jam'un mufraduhu thulul. Kaannaha thaalil, zile khilan ni kama vile vijipujipu. Kwa labda kile kinyama kimesimama, alafu pembeni yake kama vile kuna vidoti doti. Faraja'tu, nikarudi kwa mbele, hatta istaqbaltuhu, mpaka nikawa niko mbele ya Mtume. Sasa roho yangu bardi, nimeuona muhuri. Taban muhuri huu alikuwa hautumiki kwenye kugonga barua. Hii ni alama tu ambayo iko mgongoni inayothibitisha kwamba yeye ni mtume, na hii ni alama ambayo imetajwa mpaka kwenye vitabu vilivyotangulia. Ndio maana kina Salman al-Farisi walikuwa wanaitafuta hiyo alama, na ndio maana pia Bahira ar-Rahib akamjua mtume kupitia alama hiyo kati ya alama nyingi alizoziona. Qala faraja'tu hatta istaqbaltuhu, nikarudi mpaka nikasimama mbele yake. Faqultu ghafara Allahu laka ya Rasul Allah, nikasema Allah akusamehe ewe mtume wa Allah. Na mimi nikamwambia dua mtume jinsi nilivyofurahishwa na kujiridhisha, na yeye ni kama vile anamzawadia mtume, Allah akusamehe madhambi yako ya Rasul Allah. Hii ni dua ya kutakiana khairi. Faqala, bwana mtume akasema, walaka, na wewe pia akusamehe. Kwa hiyo kachokoza naye akaombewa dua. Faqala alqaum, watu wakasema, hao waliokuwa na wahadithia, astaghfara laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wewe mtume akakuombea dua ya maghfira. Akasema Abdullah ibn Sarjis, naam naam naam, kaniombea maghfira. Walakum, lakini nyinyi pia akawaombea. Thumma tala hadhihi alaya, kisha akasoma aya hii. Kwanza msishangae mimi kuombewa, waumini wote wanaombewa dua au walioombewa dua na mtume. Wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Kwa hiyo mtume alielekezwa ajiombee maghfira yeye, lakini awaombee pia maghfira waumini wengine. Katika mnasaba huu Abdullah anasema mimi nimeombewa, lakini waumini wote kawaida wanaombewa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini miongoni mwa faida tunazozipata yani katika mwongozo na utaratibu wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, rahatu man yajlisu ma'ahu wa talbiyatu matalibihi. Wale waliokuwa wanakaa na mtume walikuwa wanaenjoy, na wakitaka kitu kama mtume anakiweza anawafanyia. Wale walikuwa hawapi dhiki, hawapi tabu. Alipomuona huyu bwana anazunguka, akajua huyu anautafuta muhuri, akamuinulia nguo ili atazame muhuri kwa raha zake. Hakutaka kumpa dhiki, unafuata nini nyuma huko? Alijua huyu kuna kitu anafuata. Kwa hiyo akampa uhuru wake, akafanya kile ambacho anataka. Min alfawaidi aidan alistighfaru lahu sallallahu alayhi wasallam ziyadatan fi sharafihi, yani kumwombea Allah, kumwombea mtume maghfira, hii ni ziada katika heshima yake, kwa sababu tayari Allah ameshamsamehe Madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Lakini kadhalika min alfawaid ta'limu al-umma al-istighfar, Bwana Mtume anaofundisha umma al-istighfar, yani kuombeana maghfira. Na katika sigha za kumwombea mtu maghfira ni kumwambia ghafara Allahu laka, Allah akusamehe wewe madhambi yako. Munasaba wa hadithi hii na mlango huu ni kwamba Abdullahi ibn Sarjis ni miongoni mwa masahaba walioona muhuri wa utume kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Tumeona orodha ndefu ya masahaba. Hawa ni wachache katika wengi ambao wanasimulia muhuri wa mtume au muhuri wa utume uliokuwepo kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hii inaonyesha kwamba suala la muhuri ni suala ambalo limethibiti na masahaba wengi wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam wamelithibitisha hilo kwa kueleza kwamba muhuri waliuona, lakini pia wakaweza kuelezea jinsi ulivyokuwa kwa kufananisha na vitu mbalimbali. Lakini ukikusanya sura zote walizofananisha, mukhtasari wake ni kwamba muhuri wa utume uliokuwa kwenye mgongo wa Mtume alayhi salatu wassalam kilikuwa ni kinyama kilichotuna kiasi cha yai la njiwa au kware kwenye mgongo wake, baina ya mabega yake mawili, na hicho kinyama kilichotuna kilikuwa kimemili zaidi upande wa bega la kushoto kuliko upande wa bega la kulia. Na tulielezea mwanzo wa mlango huu kwamba muhuri huu, je, alizaliwa nao au ilikuwaje, umeandikwa kitu au haujaandikwa kitu? Haya yote tuliyaona katika majlisi ya kwanza. Leo hapa tunakuwa tumefika tamati kwenye mlango huu wa pili unaoelezea muhuri wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa tatu, babu ma jaa fi sha'ri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia nywele tu za Mtume alayhi salatu wassalam. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.